Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Ngapi hizo?
2, 1.
She's back! Woo! Sasa mimi nikupongeza Ria, pengine umesababisha Hamas kurudi na taa zimebaki moja. Punguza mwanga ni hesabu, maana sio ni vizuri na mioni yangu. 1 2 3 4. Tunazo taa 4. Yes. Jamaa aliingia na taa 5 zikabaki 3, sasa zimebaki 4.
4.
Washa taa. Okay. Golden Girl ambaye amekunongoneza bro. Sawa. Kati ya hawa wa 4 yupo ama hayupo? Kwanza tuanze.
Hivi inawaka ya nani na nani?
Mish. Kuna Mish? Yupo?
Yupo, yupo.
Ndo Mish?
No, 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 yupo.
Ah, oja na pressure usifanye hivyo. Kwa hiyo kati ya wanne waliowasha taa, Golden Girl yupo.
Yes, yupo.
Okay. Pigeni makofi, makofi, makofi. Mnahisi atakuwa Flora? Mnahisi atakuwa ni Mish? Mnahisi atakuwa ni Jennifer? Au ni Hamax? Atakuwa ni Flora? Mtazamaji wa ST Bongo, karata ya mwisho imetupwa na Mr. Right number 2, Mr. Davids amepata mataa kama yote, mataa manne yote anamulika, na kwa bahati nzuri ni kwamba Golden Girl yuko ndani yake. Sasa bro, sogea hapa mbele. Mimi nachoomba wewe unakwenda kukifanya hivi sasa, unakwenda moja kwa moja kumchomoa, sawa eh? Yule Golden Girl unamleta hapa kwa bashasha zote, kwa sababu unaambiwa amekuwa sheta. Kwanza ni kweli yupo? Yupo. Eh? Yupo.
Ana mabadiliko yoyote?
Yupo. Sawa. Mabadiliko utakuja kuyajua baadaye. Nafikiri mabadiliko utakuja kuyajua. Mimi since Golden Girl yupo, sawa, na kuna taa 4, unayo nafasi kama unabadilika ruksa, sawa eh? Kama unabaki na yule Golden Girl ruksa. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha mawazo, lakini ni katika wale ambao wamekuashia taa, kwa sababu ndio unaonyesha kuna kumatch. Sasa hapo hapo ngoja nikurahisishie kazi. Mishi, naomba usogee mbele. Flora, naomba usogee mbele. Jennifer, naomba usogee mbele. Hamax, naomba usogee mbele. Simama. Safi kabisa, safi. Njoo hapa Hamax. Jenny, njoo hapa. Nakurahisishia kazi bro, unayo nafasi ya kubadilisha mawazo. Sawa? Usikariri. Ndio nakwambia kaa. Sawa. Bro, njoo hapa. Mimi nataka nikunyang'anye mic. Utatoka, so unaona hapo vizuri. Sawa? Alafu utarudi kule nyuma ambako ulikuwa umesimama. Sawa? Kwa sababu unaangalia vizuri taratibu kabisa. Pigeni makofi wakati anarudi namna hiyo. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. All right. Now, ni nani ambaye anakwenda kwenye date booth na Miss Right number 2? Sahi ni huyu hapa bro. Utanyata taratibu. Yule ambaye ndiye utakwenda kumkumbatia namna hii pap. Sawa? Lakini utakwenda kwa vishindo vya makofi ambavyo vinafuata mdundo hapa. Piga makofi.
Oyo!
Asante Jennifer, asante Flora, asante Misha, naomba mrudi kwenye podium zenu. Wapigeni makofi Miss Right. Ni Hanax ndiye ambaye amepointiwa, na nirudi kwako Alia. Golden Girl kabadilishwa ama kabaki yule yule?
Yule yule.
Wow. Ndio maana ulikuwa unatetea sana.
Alafu alikuwa anataka aondoke, uende wapi? Na wewe ndo Golden Girl.
Uende wapi? Kwa mfano, anatakiwa kae?
Jamani.
Bro, hongera sana.
Asante.
Kabla haujaondoka nataka nisikie unajisikiaje kwa Hamax kukuashia taa na hatimaye baada ya Alia kukupambania?
Najisikia vizuri sana. Nadhani sasa hivi itakuwa hakuna Devi bila Hamas.
Hakuna?
Devi bila Hamas.
Okay, jamani, makofi, makofi, mambo haya. Okay, mpatie mic Hamax. Hamax, ulitaka kwenda wapi? Eh? Ulikuwa unaenda wapi? Kwanza nataka kumshukuru Alia kwa kurudisha. Eh?
Asante.
Una kipi cha kumwambia Mr. Right?
Alihitaji kueleweshwa tu.
Kitu kikubwa ni kuendelea tu kushikamana ili tukaitengeneze hiyo familia mpya inayokuja. Sina mengi zaidi.
We.
Okay. Sasa bro.
Lakini mimi na swali moja kwa kakangu hapa.
Yeah. David.
Yes, Mr.
Yeah.
Right. Mimi nataka kujua ulijisikiaje. Of course aliwasha taa mwanzo, afu akazima. I really wish nijue hiyo feeling ulivyoona kazima taa. How did you feel?
Kiukweli nijisikia vibaya sana.
Ulipata thought nyingine yoyote ya mrembo yoyote mwingine hapa?
Kubadilisha mawazo.
Hapana.
Ungekomaa. Kwa hiyo asingetoka hapa wewe ungeondoka peke yako.
Ningekomaa. Kwa kweli.
Ungeondoka peke yako.
Uongo huo, uongo huo.
Kabisa.
Pigeni makofi, pigeni makofi. Na hii inanipa nafasi mimi kutangaza kwa mara ya kwanza toka msimu wa 5 umeanza, hatimaye tumepata Mr. and Mrs. Bro, kumbatie baby.
Right.
Kumbatie, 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 kumbato, kumbato. Shangilia wewe.
Piga kelele.
Mnafunga safari moja kwa moja kuelekea kwenye date booth. Utakutana pale jamaa na kwa atawaelekeza, ataweka sehemu na kupata msosi wa usiku. Usiku leo mkizungumza na kuyapanga yale ambayo yanakuja kwenye maisha yenu. Hongereni sana, wapigeni makofi wanapoondoka namna hiyo. Oh, pita wakati, yeah. Yes, nice. Utafikiri wanatoka kanisani vile. Ah. Nyie. Bwana, ndivyo ambavyo tumeenda namna hiyo. Mr. Right number 2 ameondoka na baby kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kupata mataa mengi, na haikuwa rahisi. Shout out to Alia ambaye yeye ndio kama ameweza kumpambania hivi. Umekuja kama na kismati hivi. Ha?
Hatari.
Sasa hivi wapo kwenye date booth. Kama unatazama kwenye TV yako hivi sasa unamuona Hamax pamoja na David. Wamependeza kweli kweli. Wanasubiri huduma waweze kuzungumza.
Wameendana. Look at them.
Wamependeza. Look at them.
Wameendana. Ona walivyovaa wote. You know, the girl amevaa gauni lake
Alafu alivyovaa hata Hamax amevaa kama vile we are going for dinner.
on a date.
Yeah.
Hivyo jamani, appearance ni kila kitu.
Alafu Hamax ana aibu.
Jamani, Hamax anaona aibu. Anaona aibu.
Yeah.
Anashikashika kucha. Kucha. Kucha mwaya.
Jamani, naomba huduma ije kwenye hiyo meza haraka iwezekanavyo. Sisi tunakwenda break kwa ajili ya kumshuhudia Mr. Right number 3. Mengine tutakuja kufahamu kinachoendelea pale kwenye date booth. Yes, we'll be right back. Kumbuka season 5 ka
Kwa kutulia.